Tupo stesheni na tunazungumza hapa, tumezungumza na Kisugu, Masatu, Lawrence, lakini hivi sasa tupo na Dosa Juma Mwamba, bila kusahau tulizungumza naye hapa mzee Mtitu, naona yuko hapa na bashasha lake. Nipo na Dosa hapa na tunazungumza naye. Dosa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika Ijumaa karimu. Ijumaa ambayo ni tulivu, Ijumaa ambayo imetawaliwa na fujo na nderemo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako swafi.
Mambo swafi. Tumeona vinasaba vimekutana jana, basi hali imekuwa njema.
Vinasaba.
Vinasaba nafikiri tukisema vinasaba watu wanafahamu zaidi. Watu waliosoma sayansi tukizungumza vinasaba wanaelewa vizuri sana. Tulishawaambia mechi ya Simba na Azam, tena kama kuna watu wanaratibu haya majina kuidhibitisha kwamba hii mechi ni dabi, wafute kabisa. Dabi na mipaka yake na dabi na taratibu zake. Haiwezekani mechi ya binamu afu tunaita dabi. Ni mambo ambayo hatujatarajia kabisa. Lakini yote kwa yote tunapongeza watani kwa kushinda mchezo wao. Lakini wakumbushe wana Simba wote, mechi ya jana haijabadilisha chochote katika maisha yao. Ni mechi kama mechi nyingine tu walizocheza. Kama kuna mtu ameshindwa kukumbuka kwenye kumbukumbu zake, Azam hajawahi kumfunga Simba katika hatua ngumu kama hizi. Na vile vile Simba haijawahi kufungwa na Azam hususan katika hatua hizi. Kwa hiyo kama Simba wameshinda tunawapongeza, mengine yatasemwa, lakini hawajavuka hatua ambayo walikuwa wanaikusudia. Na mchezo huu sisi wapinzani wa Simba tumeutumia kwa namna mbili sana. Tunapongeza sana Simba kwa kutusaidia katika kuturahisishia sisi kupata ubingwa wa NBC mara ya 30 sasa. Moja, sababu ya kwanza, Simba ndio klabu pekee ambayo imetuchangia sisi mabao 7 mpaka dakika hii. Mabao 7 na alama 6. Tunapongeza sana Simba kwa jambo kama hilo. Mungu atawalipa katika siku zijazo huko. Lakini Simba pia imekwenda kuturahisishia sisi kwenda kutupa ubingwa kwa namna ya pili. Ipi? Namna ya kumfunga mtu ambaye ilikuwa anatukimbiza sisi. Wamekwenda kuifunga timu ambayo kipekee katika timu ambazo 16, 18 kwenye ligi ya NBC, wao ndio walikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa wa NBC katika msimu huu. Kwa hiyo tunapongeza sana klabu ya Simba kwa hilo na kwa jingine.
Kuna mawili unazungumza. Umezungumza wamekutana mabinamu hapo, na katika nyakati kama hizo ambazo wanakutana basi Azam hawezi akaifunga Simba Sports. Tafsiri yake ni nini? Kwamba wamebebwa, Simba haina uwezo au ni nini?
Hatuwezi tukasema haina uwezo, ule ndio uwezo wao. Na niliwahi kukwambia ndugu yangu Jafeti, sisi ndio tuliopeleka amani katika klabu ya Simba. Ni kwa namna gani? Tulivuruga amani ya Simba baada ya kumfunga bao 5. Hali ikawa mbaya sana katika klabu ya Simba. Wakapiga kelele uongozi, wakapiga kelele wachezaji, wakapiga kelele makocha, lakini tangu tumfunge Simba raundi ya pili bao 2-1, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, amani katika klabu ya Simba imetawala. Sasa Simba anaweza akaifunga timu yoyote ambayo inakuja mbele yake. Kwa hiyo kumfunga Azam, na narudia tena kusema ni kama vile tunazungumza kaka binamu. Tufikiri tunaelewana hili jambo
Amani ipi ambayo mmeitengeneza kwa Simba Sports kwenye kuwafunga hizo goli mbili?
Swali zuri sana. Moja ya amani ambayo tumekwenda kuiweka katika klabu ya Simba ni kupitia kwa wanachama na mashabiki wake. Unapitia vijiwe mbalimbali, unahoji watu mbalimbali. Lakini sasa hivi husikii tena kwamba kiongozi hafai. Kweli sio kweli? Sasa hivi husikii kwamba kocha hafai. Sasa hivi nimekwenda kumsikia ndugu yangu ambaye sisi tulikuwa upande wake, ndugu yangu GB 64, anasema Simba haina bahati na makocha wa kigeni. Nimkumbushe GB 64, katika ubingwa wa 4 wa Simba mara 4 mfululizo, Simba haije kuchukua ubingwa na kocha mzawa hata mmoja. Kwa hiyo wanaposema kwamba Simba haina bahati na makocha wageni, kwanza waombe msamaha uongozi wa klabu ya Simba, uongozi ambao unakwenda kutumia gharama kubwa Kwenda kuwaleta makocha ambao wana CV kubwa ambazo tofauti na kocha ambaye hivi sasa anaifundisha Simba. Simba wanapitia kwenye kipindi tu kidogo tu cha furaha. Kwa hiyo wasipelekee kwenda kuwadharau makocha waliopita. Na ni kukumbushe tena, niliona mtu wako mmoja ulikwenda kufanya na interview, anasema anawaomba uongozi wa Simba uende ukamshtaki Ibrahim Benchika kwamba ni kocha ambaye amekwenda kuwachelewesha katika mafanikio yao. Nimwambie ndugu yangu Pasi Milioni akasome tena. Kocha Benchika ni kocha pekee ambaye ametua katika ardhi ya Tanzania, kocha ambaye mwenye kombe la Super Cup, kocha ambaye mwenye kombe la shirikisho. Ama kocha wote wanakuja kuhudumia timu zetu, hakuna kocha mwenye CV kubwa kama Benchika. Benchika amekutana na wachezaji ambao pengine walikuwa hawapo kwenye mfumo wake, lakini yote kwa yote ndio mpira. Mimi niseme niwapongeze Simba kwa kushinda na niwapongeze Simba kwa kututupa ubingwa mara tatu mfululizo.
Umefurahia ushindi wa jana wa Simba dhidi ya Azam?
Of course nimefurahia. Moja, kufurahia ni kama nilivyokueleza nyuma. Tumefurahia kwa sababu Simba ni timu ambayo imetuchangia sisi alama 6 na mabao 7. Pili, Simba imekwenda kutusaidia sisi kuchukua ubingwa wetu kwa wepesi kwa sababu amekwenda kumfunga mtu ambaye alikuwa anatukimbizia katika resi ya ubingwa wa NBC 24-25.
Kwa hali sasa hivi ni shwari.
Hali kwa upande wa Simba ni shwari. Shwari, na naamini mpaka ligi inamalizika sitosikia tena kwamba uongozi haufai, sitosikia tena kwamba kocha hafai, sitosikia kwamba kocha nani wachezaji hawafai. Lakini niwaambie kuna kitu kinazungumzwa juu ya Mgunda. Watu wanasema kwamba Mgunda amekwenda kuwapa nafasi vijana. Mimi nitakwenda kuwa wa mwisho kuliamini hili. Juma Mgunda anapita njia zile zile za Benchika. Benchika ndo kocha wa kwanza kumpa nafasi Balua. Benchika ndo kocha wa kwanza kumpa nafasi Chasambi. Benchika ndio kocha wa kwanza kumpa nafasi Karabaka. Kwa hiyo hawa wana Simba wanaosema kwamba Mgunda sasa ni kocha ambaye amekwenda kuleta mabadiliko katika klabu ya Simba, mimi pekee nitakwenda niseme kwamba hapana, huu ni upepo ambao unapita na mpira unahitaji nafasi mbili, vipindi viwili, kipindi cha mpito na kipindi cha huzuni. Kwa hiyo nimpongeze Mgunda kwa namna pia alivyoboost, lakini niwapongeze wachezaji wote wa Simba ambao wapo na wengine ambao hawatumiki.
Mpira ni marumbano ya hoja. Naomba kwa heshima yako mzee Mtitu nihamishe kipaza kwako ili nipate kukusikiliza wewe katika yale ambayo yamejengewa hoja nawe uweze kuyajibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema mzee wangu.
Salam, alhamdulillah.
Ijumaa karimu.
Fadhlillah.
Bana, nimemsikiliza Dosa kwenye hoja alizozijenga, lakini ya mwisho ningependa niianzie hii ya Abdelhak Benchika kwa kuwapa nafasi vijana ambao waliingia kwenye dirisha dogo na hata wale ambao aliwakuta. Kamzungumzia Karabaka, kina Edwin Balua, kina Ladack Chasambi, lakini matumizi makubwa yameanza kuonekana hapa kwa Juma Ramadhani Mgunda. Kwenye kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi Simba ya vijana ni kuwa Benchika alishindwa kuwatumia hao vijana ambao hivi sasa Juma Ramadhani Mgunda anawatumia, ama aliona wale waliokuwepo ndo walifaa kwenda nao kabla ya hawa ambao walikuwa wanasugua mbao ndefu.
Alhamdulillah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijibu hilo. Huu ni upeo wake Dosa. Na ni Dosa. Kama ni maoni yake mimi siwezi kuyapinga, maana amezungumza mengi. Baadaye anapongeza. Anasema kwamba Simba haijawahi, Azam hajawahi kumfunga Simba kwenye ushindani wa kweli. Labda kumbukumbu hana, kwa sababu umri wake unamruhusu kutokuwa na kumbukumbu. Si tumefungwa nani pale Songea, kama sikosei Songea au Lindi, Mtwara. Tunataka kwenda kwenye hatua gani? Tena juzi tu hapa, sijui kasahau huyu bwana.
Ilikuwa ni nusu kwenda finali shirikisho.
Ya nini? Ni upinzani au itakuwa mechi ya kirafiki hiyo?
Ilikuwa ni upinzani.
Hilo nimemkumbusha tu. Sio kwamba hilo nimemkumbusha tu. Awe ana kumbukumbu. Sio mene, kwa sababu huyo ni kiumbe wa Mungu huyo. Alafu inawezekana pengine kaamka hovyo leo, ana mawazo mbalimbali, sasa ana uwezo wa kuyajibu hayo.
Anayasahau kwa uharaka.
Hasahau, isipokuwa wanafanya kusudi tu hao. Hao ndio wajibu wao, wao wanafanya kusudi.
Kama Azam kuwaachia, angewaachia pale muende finali
Si umemuona kwanza akapongeza, anasema kwamba Simba alishachukua ubingwa mara 4 mfululizo wakati akiwa na makocha wa kigeni.
wa kigeni.
Lakini leo ukimuuliza tena hapo anakuambia kwamba sisi ndio tunachukua ubingwa mara nyingi, sio nyinyi. Ukimuuliza tena, yaani amekuwa kama Remi. Anapoimba wimbo pale, akishuka chini, mwambie rudia huo wimbo, haujui.
Wana freestyle, Waswahili wanasema hivyo wa kileo.
Mimi nashangaa, sio huyo tu ujue. Mtu wa Yanga yoyote hata akiwa mzee kama mimi, ndivyo walivyo.
Kwamba hawawezi kuhifadhi kumbukumbu hata Juma.
Hawawezi. Juma ndo kabisa. Juma ndo kabisa. Juma ukimweleza ngumi anakumbuka kwamba mwaka fulani nilipigana Uganda, mwaka fulani nilipigana South Africa, ndo anakumbuka. Hey. Sasa katika hili la Benchika, kama alivyosema kijana wangu huyo Dosa, tusimvunjie heshima Benchika. Lazima tuangalie Benchika na klabu ya Simba na uongozi waliingia mikataba ya aina gani. Halafu tuje tuchukue kwa Juma wana makubaliano ya aina gani. Halafu ndo tuje tujaji. Kama alivyosema huyo kijana, Benchika watoto wote wale alishawatumia wote. Mpaka Duchu kwenye klabu bingwa Afrika alishatumika. Si umenielewa? Sasa labda tu hao wengine huwaga wanapenda kuzungumza sana kwenye vyombo vyenu hivi, ndio wanaona kwamba wanatoa taarifa kwa uongozi, wanatoa taarifa kwa umma, lakini wale vijana wote wale wanne, Duchu, Karabaka, Chasambi na Barua, wote wametumika. Wote. Mpaka Abeli wote wametumika. Mpaka kijana wetu mwingine goalkeeper nani alikwenda timu ya Salim, wote wametumika. Benchika wote alikuwa anawatumia kwenye mechi tofauti tofauti. Sasa kama mtu atakuja kusema sijui kamsema GB 64, sijui kamsema pasi milioni, kuna wengine wanapendaga kuzungumza tu waonekane na wao wamechangia kwenye vyombo hivi. Lakini nyinyi mkiziona kauli kama zile zingine, fanyeni kudelete, msizitoe hewani. Sasa na ninyi naye, kwa sababu mnatafuta kalmi na kalili favor, mnaona hizi zitafaa, ngoja tuzitoe. Tunao mashabiki wa aina hiyo wanaopenda upuzi kama huu, lakini ule ni upuzi. Benchika ametumia vijana wote wale, lakini ametumia wakati gani? Kwa wakati ambao anaona yeye unafaa, si umenielewa? Huyu mtoto Chasambi amemtumia klabu bingwa Afrika na mechi ya mwisho amepiga goli katika goli 6. Sasa unasemaje kwamba hakuwa na uwezo wa kutumia vijana?
Hoja kubwa mzee Mtitu ambayo inajengwa na imekuwa ni mfano mkubwa ni kwa Rhulani Mokwena, na kinachozungumza kikubwa hasa ni namna ambavyo ameaminika na kukinoa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini wanaenda mbali, wanafika Senegal pia wanazungumza kwa mwalimu ambaye pia ameaminika na anakinoa kikosi cha timu ya taifa na anafanya makubwa tu huko kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nini kwa Tanzania, Ivory Coast pia? Kwa nini kwa Tanzania haiwi hivyo? Kwa nini imani kwa makocha wazawa haiwekwi kama inavyowekwa kwa makocha wa kigeni kukabidhiwa timu na kuzifikisha pale ambapo malengo ya klabu yatakuwa yanahitaji kufikiwa kwa msimu husika?
Unamjua Miziro?
Fred Felix,
Na wengine wengine. So ishapewa hivyo vilabu vingine hivyo kuwa makocha wanaoaminika katika hivyo vilabu vya huko, au mpaka wapewe Simba na Yanga?
kwa sababu ya uwekezaji walionao,
Kwa sababu tulishakuwa nao hao makocha. Si tulishakuwa na kocha mmoja anatoka Arusha. Tulikuwa na kocha mmoja anaitwa Dani Koroso. Sawa? Wote hao tulikuwa nao. Huyo kocha anayetoka Arusha alikuwa anaitwa Bendera, alikuwa kocha mkuu pale Simba. Lakini wanaaminikaje? Unajua sisi tunajuana. Tusitafute maneno mengi, sisi tunajuana. Kuanzia wachezaji wetu mpaka makocha wetu. Unapowapa nafasi kama hiyo, hata umpe milioni 200, kuna siku atakuja kukukera tu. Boniface alipewa hapa timu ya taifa, Charles. Baadaye sikaonekana kwamba hafai. Sio kwamba alionekana hafai, isipokuwa kuna vitu ambavyo pengine vilitokea mle, wakaona we bwana unatutia siri.
Hawa makocha wetu maneno mengi. Hapa sasa hivi tunavyozungumza, Mgunda tumempa kama kaimu kocha mkuu na kwa kumalizia mechi. Sawa. Lakini atakapokuja kuambiwa kwamba yeye sasa aminiwe, sisi wenyewe ndio tunaanza kumbeza. Kumbuka mara ya kwanza alipopewa kuwa kaimu kocha mkuu Simba, mara ya kwanza mmoja wa mwanasiasa mkubwa kabisa alisemaje katika Tanzania hii? Mwanasiasa mkubwa kabisa mheshimiwa alisemaje kuhusu Mgunda? Tena mtu anatoka naye kwake, kambeza sana. Sasa ukiwa unambeza wewe, hawa wengine wafanye nini? Si umenielewa? Sasa hii ndio tatizo.
Swali la kujiuliza mzee Mtitu, swali la msingi na tunapaswa kulijengea hoja. Kama sisi ni ligi namba 6 kwa sasa kwa ubora barani Afrika, swali tunalopaswa kujiuliza ni kwa nini hatutoi makocha ambao wanakwenda nje kufundisha vilabu na kuwaamini pia kuwapa nafasi katika vilabu vyetu hapa, hususan vile Giant Simba, Yanga pamoja na Azam, kuwapa nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho ili tuone ushindani wa wao na vipi wafanye wauzike kwenye soko la nje. Ni namba 6 kwa hivi sasa tunazungumza. Kwa South Africa ambao wao ni nafasi ya 5, tunaona namna ambavyo profile ya makocha wao walivyo na wamehudumu kwenye mataifa mengi tofauti tofauti.
Namba 6 kwa namba.
Kwa namba.
Sasa kama kwa namba hawa makocha wetu bado hawaona, inawezekana hawana uwezo wa kwenda kufundisha nje.
Ndo hoja sasa, yani nini kifanyike?
Kusoma na walimu wenyewe watafute kazi. Hivi wewe umetafutiwa kazi?
Nimetafuta kazi.
Umetafuta kazi. Sasa si tuwatafutie kazi. Kama umekushasoma uko vizuri. Si nenda upeleke application yako. Peleka maombi. Ziko timu mbalimbali Rwanda, Kenya, Zambia, wapi wapi zipo.
Wanajiogopa wao wenyewe.
Mimi sijui sasa kama wanajiogopa uwezo wao mdogo ama vipi, sijui. Alitoka mtoto mmoja hapa anaitwa cha nani? Kitambi. Kaenda kufundisha Kenya, akarudi rudi hapa mpaka sasa hivi yuko Geita. Umeona bana? Ndio kocha ambayo kidogo ameonekana kwa kipindi hichi anakwenda kufundisha nje. Lakini hao wengine wote hata ikiletwa ofa kwao bado wanaogopa. Yaani ofa iletwe kwamba tunakuhitaji Mgunda, njoo Kenya, atafikiria kwamba Kenya bana. Akiambiwa bana njoo Somalia ama njoo, kwa sababu huko kote ni kujifunza ujue. Njoo Djibouti ama njoo Sudani, kule kuna vita bana, haendi. Maombi yale hawezi kuyajibu. Anafikiria hapa inawezekana anapofundisha hapa pengine kuna akali nzuri kuliko hata akienda kule. Hata wachezaji wetu wako hivyo. Hawa wachezaji anaona bora acheze hapa katika nchi hii kuliko aende nje. Labda Kenya, Zambia, wapi, anaona huko hakuna. Manake hapa akizunguka akimkuta Mtitu bana, sina vocha nampa 20,000. Hiyo ndo anaona kidogo ina afadhali kuliko kwenda kule, swala la yeye mpaka mwisho wa mwezi gumu. Sasa inawezekana pamoja nao makocha wako hivyo. Mage akizunguka hapa akitembea hapa na pale, Matola, Matola vipi, njoo kwanza. Vipi wewe? Safi bana. Nakwenda pale bana, akina uli yangu imenipoa. Chukua basi 50,000. Hapa. Sasa akienda kule uyapati hayo. Ndio maana pengine wanakuwa wazito kwenda kutafuta kazi nje. Lakini watusisimue wao, wapeleke maombi kwanza. Burundi, Rwanda. Hawa makocha tunaoona wanakuja hapa sio kwamba wanakuja wanatafutwa. Kina Juma, kina nani? Si unamwona yule Di Juma anaitwa Masudi Juma Ilambora. Yule sio kwamba wakati mwingine anatafutwa. Ye mwenyewe akisikia timu fulani haina kocha anapeleka maombi. Bana, mimi nakuja naomba kazi hapa. Wanatizama, lete vyeti vyako, anapeleka vyeti vyake, wanasema huyu atatufaa. Anakuja. Lakini usitegemee kwamba eti usubiri mpaka wale wakutafute. Haipo. Kazi lazima utafute kazi ndio utapata kazi. Sio mwenye kazi ya kutafuta mfanya kazi, haipo.
Inakuwa swala gumu hilo.
Gumu mno.
Na swali naomba nirudi huku kwa Dosa kwa kumalizia malizia. Nimezungumza na mwana Simba mzee wangu na akasema yapo ambayo yanapaswa kujifunza kutoka kwa Pep Guardiola mnene.
Kwenye kile ambacho huwa anakionyesha. Kapewa mara ya kwanza na safari hii pia amekabidhiwa nafasi na anaonyesha kile ambacho anacho kichwani, anahamisha kwa vijana na vijana wanaonyesha nafasi. Tueleze mabadiliko ambayo umeyaona ya yule aliyepita na huyu aliyopo. Usilinganishe profile yao wala CV zao.
Nishukuru, lakini siwezi nikatoa sifa za moja kwa moja kwa Pep Guardiola Juma Mgunda kwa sababu moja. Makocha wote ambao wanahukumiwa na klabu ya Simba ni kwa sababu wamecheza na Yanga. Lazima tuwe wa kweli. Robertinho kahukumiwa Simba kwa sababu amecheza na Yanga. Benchika amehukumiwa na Simba kwa sababu amecheza na Yanga. Kwa hiyo natamani uongozi wa Simba umpe muda Pep Guardiola mnene mpaka tutapokuja kutana Yanga na Simba, ndipo tutakuja kutoa majibu ya Juma Mgunda ni kocha ama sio kocha. Lakini kwa sasa aliyofanya Robertinho kuzifunga Azamu anafanya Mgunda, anawafanya Mgunda kumfunga Azamu amefanya Benchika, ama kocha wote wamekwisha washamfunga Azamu. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo mimi nitakuja kumpa nafasi Juma Mgunda kwamba ni kocha mkubwa ni kuja kucheza na Yanga. Na tumeona, nimemsikia msemaji wao anasema wanatamani kuona kwamba wanarudiana na timu zote zile. Mantiki ya sentensi hii ni kwamba natamani kurudiana na Yanga ili kulipa zile saba tulizomfunga. Sasa tunamwambia kupitia Wizi Sport, ili Simba acheze na Yanga mapema, mwambie abane nyuzi zake ashike nafasi ya pili. Tunamtamani na tunamhitaji sana kuja kucheza nao kwenye ngao. Na ninaamini kutokana na mwenendo wa ligi unavyokwenda, kutokana na timu ambazo Simba amebakisha nazo, simuoni Simba akipoteza tena. Sisi tutakwenda kumfunga tunaocheza naye kesho kutwa kwenye kombe la FA, tutamfunga na Azam akifanikiwa kupita dhidi ya Coast. Tunatamani kucheza na Simba kwenye ngao ili kudhibitisha ubora wa Juma Mgunda.
Mzee wangu ameniambia kuwa nisifungie hapa ila nirudishe kipaza kwake. Analo la kumalizia mzee wangu Mtitu.
Bado naendelea kumkumbusha tena huyu kijana Dosa. Dosa msahaulifu sana. Kwani yeye hajacheza na Juma Mgunda Yanga?
Umecheza hujacheza? Jibu hilo swali.
Sasa akashinda maana yake nini? Ulimfunga? Alishacheza naye na ndipo alipokuja kuleta neno la boli litembee Juma Mgunda. Kwa mara ya kwanza anasema boli litatembea na boli likatembea. Alicheza na Yanga. Sasa swala la wewe ulimfunga?
Amekufungana.
Hawakufungana. Kwa hiyo Juma Mgunda kumbe kwake ni bora kwa sababu hajawahi kuchukua pointi 3 kwake. Si umenielewa? Halafu leo narudia neno langu la juzi, uliniuliza kwamba nafasi ya pili ni ya nani? Wakati tunataka kukutana na nani? Na Azam. Nikakujibu nini?
Nikumbushe mzee wangu.
Nilisema hivi nafasi ya pili unavyofikiria wewe kwenye klabu bingwa Afrika anayetakiwa kucheza ni nani kati ya mimi na Azam? Nilikuuliza hivyo.
Nakumbuka.
Halafu pia nikaongeza, mimi nimetafuta kwa jasho na damu nafasi nne.
Na ndio umepeleka
Nafasi nne katika Tanzania nimeziingiza mimi. Haiwezekani niliyepata tabu kuingiza timu nne alafu leo nije niwaachie watu waende wakachafue chafue. Bado ninataka kuendelea kutafuta timu nne nizishikilie. Si umenielewa? Hayo maneno waliokuwa wanayasema mwaka robo, mwaka robo ndio mpaka sasa hivi bado wanatamba na timu nne katika nchi hii.
Nguvu imetoka kwako.
Nguvu imetoka kwangu. Sasa yale niliyosema juzi, jana yamejirudia. Baada ya kujirudia jana, alafu kuna kuja maneno, si tunajua na Azam hata siku moja mechi za ushindani hajawahi kutufunga. Sio za ushindani, tunaangalia yule ushindani wenyewe ni ipi. Kwenye FA tunakuachia tutufunge, lakini kwenye jambo kama hili hatuwezi kukuacha.
Mimi nikushukuru sana. Wacha tuache.
Asante.